Juu ya ninayaseta na kuyaondoa katika jina la Yesu. Nami Mungu ninaubariki mwezi huu wa tatu na ninabariki maisha ya watoto wako. Ninawatakia amani, ninawatakia mafanikio. Yule ambaye alikuwa mahali amekwama, e Mungu, ninaona neema yako ya kwamba atapata fursa nyingine. Asante Bwana kwa kuwa ni saa nyingine ambayo tunasogea tena katika madhabahu yako ili tuweze kula na kunywa maneno ya uzima. Nami ninaachilia neema ya usikivu na uelewa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Msikilizaji wangu, ninamtukuza Mungu na kumshukuru kwa ajili yako. Mungu akubariki. Na imependeza Bwana kuwepo tena muda mwingine na kuanza muda huu wa saa 12 kamili. Nami ninaomba unitegee sikio. Ni saa ambayo tunaenda sasa kujifunza maneno ya uzima, lakini kuna jambo ambalo Mungu alinipa kuanza nalo wiki iliyopita, na tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema kufungua milango ya kiroho iliyobeba hatima yako au iliyobeba maisha ya mafanikio yako. Kufungua milango ya kiroho iliyobeba hatima yako au mafanikio ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Jumapili iliyopita niliongea kwa wigo mpana tafsiri ya milango, lakini nitagusia sehemu ya kwamba neno mlango au milango au malango, tafsiri ya kwanza ni eneo ambalo lina uwezo wa kupitisha kitu kuingia ndani kukufikia, au ni eneo ambalo linaweza kutumika kutoa kitu kilicho ndani kwenda nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilipokuwa ninaongea habari ya malango ni kwamba ni kitu ambacho kwanza kimeanza katika ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa roho, na yapo pia katika ulimwengu wa mwili. Na ninapoongelea milango kwa lugha nyingine ninaweza kusema ninaongelea fursa fulani. Na hiyo milango inaweza kuwa haionekani kwa macho kiurahisi, lakini matokeo ya maisha ya nje yatakudhihirishia kwamba milango yako iko wazi au milango yako imefungwa. Andiko letu kuu la msingi tulinaloliangalia ni Isaya mlango wa 60 na ule mstari wa 11. Maneno yanasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Isaya 60:11. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Nili neno malango yatakuwa wazi daima, maana yake malango hayo yanaweza kufungwa daima. Na Mungu anaposema yatakuwa wazi daima, maana yake yeye Mungu pia ndiyo mwenye kuyafungua. Na Biblia inaeleza malango hayo yatakapokuwa wazi, anasema hayatafungwa mchana wala usiku. Maana yake yana uwezo wa kufungwa katika muda wa mchana au yakafungwa muda wa usiku. Inategemea ni roho gani ambayo imesimama kusimamia hayo malango ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yako. Na roho ya namna hiyo inayosimamia malango kibibilia huwa inaitwa bawabu. Bawabu. Bawabu ni roho. Maana yake wanaweza kuwa aina ya malaika watakatifu waliowekwa na Mungu kusimama katika mlango. Hao wanaosimama katika milango ya kimbingu juu ya maisha yako au milango ya ustawi wako, hao huwa wanaitwa mabawabu. Kwa hiyo upande wa pili shetani pia ana roho zinaitwa bawabu. Kwa hiyo wapo hata watu katika miili hii lakini wanaoperate kwenye ulimwengu wa roho wanaitwa mabawabu. Kwa anaweza akawa ni mchawi au mganga wa kienyeji, lakini pia anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, katika kusimamia lile lango ambalo Mungu amelileta kwako ili liwe wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo nataka twende mbele kidogo. Leo nataka twende mbele kidogo. Nataka tuangalie ile Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12, na nitaanzia hapa ule mstari kuanzia wa 5. Biblia yangu inaniambia, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani.
Piga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamiwa kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana huko wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja akasikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndiye hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafululiza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ninataka nikueleze jinsi milango inavyoweza kufanya kazi kupitia hii habari ya maisha ya Petro. Biblia inaeleza wakati wa mitume walikuwa wanavita sana juu ya utumishi wao na ile kazi ya Mungu waliokuwa wanaifanya. Na Biblia inasema kuna mtume wa kwanza, ukisoma hapo juu, ambaye sijamueleza habari yake, anaitwa Yakobo. Alikamatwa akatiwa gerezani, lakini aliuawa. Na maandiko yanasema Herode alipoona amewapendeza Wayahudi, akamkamata na Petro pia, ili amweke ndani na ifike siku amtoe amuue kama alivyomuua Yakobo. Maandiko yanasema wale mitume wengine ambaye walikuwa ni jamaa zake Petro, lile jambo hawakulizika nalo, wakachukua hatua kwenda mahali wakajifungia ili kuomba kwa juhudi. Na Biblia inasema walipozidi kuendelea kumwomba Mungu kwa juhudi yote, Mungu alimtuma malaika wake. Na malaika yule alipoingia kwenye kile chumba cha gereza, alimkuta Petro amelala mule ndani, amekwisha kukata tamaa, kwa sababu wiki lililopita rafiki yake na jamaa yake alikuwa ameuawa. Kwa Petro hakuwa na tumaini jingine la kuishi, na ndio maana ilifika mahali alilala na alikuwa amejikabidhisha roho yake kwa Bwana. Lakini ngoja nikueleze habari njema. Biblia inasema malaika alipoingia alimgusa Petro bavuni na kumwamsha, na ile minyororo ikamfunguka Petro. Biblia inasema Petro akiwa gerezani, kwenye lile gereza kulikuwa na chumba cha ndani, na kile chumba kilikuwa na mlango na kulikuwa na walinzi wamekaa vikosi wanne vinne vinne wakimlinda Petro mule gerezani asitoke. Na Biblia inasema saa malaika ameingia, alichoanza kukishughulikia kimoja baadaye kumwamsha Petro ni kuhakikisha ile milango ya gereza ya chumba cha ndani inafunguka. Biblia inaongea neno ya kwamba lile lindo la kwanza, lakini tukija kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiingereza ya Amplified Bible inasema the gate was opened. Lile neno gate maana yake ni mlango. Kwa hiyo ule mlango wa kwanza ulifunguka, na Biblia inasema na mlango wa pili ukafunguka. Malaika hakuishia pale kumtoa kwenye lile lango kuu la gereza. Biblia inasema walienda hadi katika mlango wa mji, na ule mlango wa mji ulikuwa ni wa chuma. Ninapojaribu kukupa picha ya hii habari, maana yake ninakupa muktadha wa mazingira ya gereza. Mara nyingi magereza yalikuwa hayajengwi katika miji mjini, yalikuwa yanajengwa mbali na miji. Na Biblia inasema Petro alipotolewa gerezani, malaika hakuishia kumtoa gerezani tu, bali malaika alihakikisha na ule mlango wa mji wa Yerusalemu alienda kuufungua, na Petro akapita mahali pale. Na baada ya pale Petro akaenda kwa ndugu zake. Sikia neno ambalo nataka nikueleze. Ile milango ndio iliyokuwa imemzuia Petro, na malaika alipomtoa kwenye ile milango ya gereza hakuishia pale, alihakikisha na mlango wa mji ulikuwa unafunguliwa. Kwa nini malaika alienda kushughulikia mlango wa mji wa Yerusalemu ambao ulitakiwa kufunguliwa na Petro apite? Maana yake ni hii: Petro alipokamatwa na kuwekwa gerezani, ile kwamba kukaa ndani haikuwa tu amekaa ndani hivi hivi, bali hata na utumishi wake na huduma yake nayo ilikuwa imefungiwa gerezani.
Amen.
Na yule malaika alipokuwa anamtoa, alijua kwamba ninamtoa Petro, lakini milango ya mji juu ya Petro na yenyewe ilikuwa imefungwa. Kwa alipohakikisha anaifungua ile milango, ni kwamba alikuwa anampitisha Petro na ile huduma ya Petro iweze kuendelea mbele. Sikia maana ya ujumbe huu. Maana yake unaweza ukawa unaishi kwenye mji fulani, lakini milango ya huo mji kwako ikawa imefungwa.
Amen.
Kwa lugha nyingine, ukawa umefungiwa milango kwenye huo mji, na hiyo milango ikifungwa, unaweza kuwa una wazo zuri sana la biashara au la kazi au lango la kusoma au la maendeleo yoyote, lakini Petro tunamuona ule mlango uliokuwa umefungwa. Maana yake Petro angeliweza kutoka, lakini kama ule mlango wa mji ulikuwa umefungwa, uwe na uhakika na huduma yake ingekuwa imefia pale. Kwa Petro angekuwa nje, lakini hakuna mtu ambaye angemuelewa. Hata kama angeihubiri Injili, lakini hakuna mtu ambaye angeweza kuisikia ile habari. Kwa nini? Kwa sababu kile kipawa cha Mungu kilikuwa kimefungiwa. Kwa adui anaweza akakuacha ukawa wewe unaonekana nje, lakini kuna kitu Mungu alichokuwekea ndani kikawa kimefungiwa, na hicho kitu kisionekane. Na ndio maana kuna watu wengi sana anajaribu kuanzisha hiki, anaona kinakwama, hakiendi mbele. Anajaribu kufanya na kile, anaona kinakwama. Anajaribu kuiga mwingine, mbona ameanza, amefanikiwa na amesogea hatua fulani kubwa, na anaweza kuona hata shuhuda na maisha ya yule mtu jinsi alivyoanza. Alikuwa anamjua ni mtu aliyekuwa chini sana, ghafla akaanzisha biashara ndogo na yule mtu akasogea. Lakini akijaribu yeye, na muda mwingine anajaribu akiwa na mtaji mkubwa sana, lakini ghafla anakuta kile alichokianzisha hakionekani, kina doda. Sijui kama unanielewa hii lugha. Anaanzisha kina doda, hakuna mtu anayenunua. Iwe ni amefungua kigenge, ameanzisha biashara ya nyanya mpaka zinaoza. Iwe ameanzisha biashara ya mikaa au maandazi au amefungua duka, zinakuwa zimekwama, hazionekani. Iwe anatafuta kazi, ana vyeti vizuri, wengine wanaajiriwa lakini yeye haajiriwi. Sikia, si kwamba yeye haonekani. Mlango wako unapofungwa, maana yake na kile ambacho kimebeba hatima yako na chenyewe kinakuwa kimefungwa. Na ndio maana Mungu amenituma niseme na wewe juu ya hiki ambacho kimekuwa kwako kinakuliza usiku na mchana. Umekuwa na maswali mengi, na yamkini umepita katika madhabahu mbalimbali na umeombewa na watumishi wa aina mbalimbali. Oh, sikia neno la Bwana. Mungu anapotaka kukuvusha huwa anatuma neno lake na anatuma ujumbe wake, na Mungu anapolituma neno huwa anaachilia na maarifa ndani yake. Biblia yangu inaniambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio kwa sababu shetani yupo. Haimsumbui Mungu uwepo wa shetani duniani, lakini kinachomsumbua Mungu ni pale maarifa ya kimungu katika neno lake yanakosekana kwenye maisha yako. Nami nimeleta habari njema, na hili ndiyo neno la maarifa, ya kwamba katika miji tunayokaa, katika mitaa tunayokaa, huwa kuna milango ya kiroho ambayo hiyo milango ina uwezo wa kufungwa, na hiyo milango ikifungwa, uwe na uhakika na baraka zako zitafungwa. Huwa kuna milango ya aina mbalimbali, kuna milango ya uchumi na milango ya utajiri. Katika hii Isaya niliyotangulia kuisoma, anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Kwa nini? Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Maana yake hii ni milango ya utajiri. Haleluya! Kwa kama kuna milango ya utajiri, uwe na uhakika kuna milango ya ndoa, na huo mlango wa ndoa ukifungwa, kuna mlango binafsi wa ndoa mwingine kwake unaweza kuwa wazi, akaonekana akaolewa. Huo mlango ukifungwa, unaweza ukajipamba, ukajipodoa, ukavaa kwa kila namna, lakini na uhakika utapita mahali hautaolewa. Utatamani kuoa mke mwema, hautaoa. Kwani? Kwa sababu mlango ukifungwa huo unakuwa hauonekani. Huo mlango unapokuwa wazi, Biblia inasema huwa kuna kitu kinakuona na kuna kitu kinaweza kuvuka kukufikia wewe, na hiki ndicho ninachoweza kuzungumza mahali hapa. Na hii habari niliyoisoma kwenye Matendo ya Mitume, jambo ninalotaka ulielewe ni hili: kulikuwa na milango minne iliyokuwa imefungwa kwenye maisha ya Petro.
Amen.
Biblia inasema kuna mlango wa kwanza, lindo la kwanza, lile ni lango la kwanza.
Alafu kuna lindo la pili, na Biblia inasema walipoenda mjini mlango wa chuma ukawafungukia, maana yake ule ni watatu. Na Biblia ikiendelea mbele inasema Petro akafika mahali walipokusanyika ndugu zake, akafululiza kugonga. Lile neno akafululiza kugonga, maana yake na ule mlango wa watumishi wenzio ulikuwa umefungwa. Tafsiri yake ni nini hapa? Tafsiri yake maana yake hata watu wa karibu katika ulimwengu wa roho walikuwa wamefungiwa, ule mlango wa Petro umefungwa. Kwa hiyo hata Petro kama angetoka, lakini wale watu wasingeweza kukubali na kumpokea tena Petro. Wangeliweza kumpokea nje, lakini hata kile ambacho Petro amekibeba wanaweza wakisikipokee. Ndio maana kuna milango mingine inakuwa ni milango ya mioyo ya watu. Hii ni milango muhimu sana. Unaweza ukapewa appointment na mtu au ukamshirikisha mtu jambo zuri sana lenye faida, na yule mtu akalisikia likaingia masikioni, lakini kuchukua maamuzi ya kukubaliana na lile takwa lako ikawa ni ngumu sana. Na nini? Kwa sababu kuna milango mingine ambayo huwa inafungwa. Sikia neno la Bwana. Petro hakuishia katika ule nje wa mlango. Biblia inasema Petro alipogonga hawakufungua kirahisi, alifululiza kugonga, baadaye wakamfungulia. Maana yake mlango huo ukifunguliwa, uwe na uhakika unaweza ukapita ndani ya moyo wa mtu na ukawa na thamani ambayo hiyo thamani yako ilikuwa imepotea. Na adui huwa anafanya hichi kitu, anaweza akafunga milango katika fahamu za watu, anaweza akafunga milango katika mioyo ya watu. Watu wakakuona lakini wasikupe thamani unaostahili. Watu wanaweza wasikuone lakini kama wasikutambue vile. Watu wanaweza wakaona ulichokianzisha lakini wasikipokee. Kwa nini? Kwa sababu kuna milango mingine ambayo tunauona ni mlango wa nne. Petro hakuishia tu kutolewa mlango wa gereza, lakini hakuishia tu mlango wa mji, bali Biblia inasema na milango mahali walipokusanyika ndugu zake, Petro alihakikisha pia anafululiza kugonga. Oh, habari njema ni hii. Na walipomuona Petro wakampokea, wakamfurahia. Maana yake na lile ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani yake walikuwa na uwezo wa kulipokea. Na yamkini ninaongea na mtumishi wa Mungu ambaye umeanzisha huduma na umekuwa una kitu kizuri sana, na wengine wanakuambia ise, unatubariki sana kwa maneno yako, lakini baada ya muda unaona unakupotea. Yamkini kuna watu waliokuwa wamekuahidi hatua fulani ya kukusogeza mbele, lakini baada ya muda unaona wale watu hata ukiwapigia simu hawapokei. Sikia neno la Bwana. Mungu ameliweka hapa kwa ajili ya kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na hii ndio habari ambayo ninayo ya kwamba kama wamewekwa mabawabu wasio wa Bwana, Mungu ataenda kuwachomoa majira haya.
Amen.
Lakini tunatamani Mungu aweze kuweka mabawabu wake, au Mungu aweze kuweka malaika wake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa kuna pointi nyingine muhimu ambayo hii nitaiendeleza kesho, ambayo ina wiki lijalo, inasema hivi: utawezaje kutambua mahali milango ya kiroho ilipo? Utawezaje kutambua mahali milango ya kiroho ilipo kwenye maeneo yanayokuzunguka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nataka niguse, naomba unisikie kwa makini sana. Kila eneo ambalo mwanadamu yupo, Mungu alitengeneza na milango ya kupitisha vitu kutoka kwa Mungu kumfikia yeye.
Amen. Amina.
Na hiyo milango iliumbwa na Mungu, na shetani anaijua, na yeye huwa anaizuia ili ile milango itakapofungwa utafute msaada kwa njia nyingine, yamkini kwenda kwa waganga. Alafu anajifanya yeye ndiye anaifungua ili baadaye uendelee kukamatwa na kuwa mtumwa wa shetani. Shetani aliwahi kufukuzwa mbinguni na anaendelea kumuomba Mungu rehema na toba usiku na mchana, hapati, kwa sababu Mungu alimuhakikishia shetani hatapata uzima wa milele, yeye ataenda motoni. Kwa alichokikosa yeye anatamani na mwanadamu akikose, na ndiyo maana anapambana kuhakikisha hawezi kupata baraka au fursa inayotoka kwa Mungu, na akipambana kuzuia hicho, maana yake atajua wewe utaenda kutafuta msaada kwake, na akikufungulia yeye utaona yeye ndiyo mwema kwako. Lakini ninakwambia hakuna wema kutoka kwa shetani hata siku moja, na ndio maana Mungu ametutuma watumishi wake. Lakini maeneo ambayo milango ya kiroho huwa inawekwa au ipo, eneo mojawapo, kila eneo la njia panda, kwenye maeneo ya njia panda, Biblia katika Ezekiel 21:21 inaeleza katika njia panda huwa kuna milango ya kiroho. Na hapa nataka ninukuu mstari huu mmoja kwa dakika hizi chache ambazo nimebaki nazo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inanieleza Katika hii Ezekieli sura ya 21 na mstari wa 21, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizi mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaizuliza serafi, akayatazama maini. Biblia inaeleza juu ya mfalme wa Babeli ambaye alienda kusimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo panda, na Biblia inasema kuna kitu cha uganga alichokifanya mahali pale. Mara nyingi unapoona kwenye njia panda, njia panda zote huwa ni milango ya kiroho, na ndio maana unaweza kuona kwa sisi Waswahili kulikuwa kunaweza kupasuliwa nazi au kunapasuliwa mayai hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha kiroho pale ambacho kina uwezo wa kufanyika, na kikisimama hicho kitu kisicho cha Mungu, uwe na uhakika hiyo milango ya watu ambao wanakaa katika mtaa huo au watu wanaotakiwa kuvuka mahali hapo kwenda eneo jingine inakuwa imefungwa. Na Mungu anatamani kuweka malaika wake ili kuhakikisha hiyo milango shetani haitumii, wala waganga wala wachawi, ili Mungu aweze kuleta mema na baraka kwa ajili ya maisha yako. Nami nina habari njema na ya kwamba Mungu akubariki wewe ambao umeendelea kunifuatilia na kunisikia, na ninaamini somo hili limekubariki sana na litaendelea kukuvusha. Lakini wasiliana nasi katika namba zetu na Mungu akubariki. Nami ninakutakia ibada njema, usikose ibada ya leo. Shalom, shalom. Amen.
TikTok, Capital E.
Kina mama hoi hai, wanawake hoye hoye. Hehe. Sasa ni ule msimu wetu, ule wakati wetu wa kufurahi, wa kuburudika, wa kujifunza, yani kujiachia, yani stress zote tunatupa chini, tunafurahi. Msimu wa wanawake wa shoka ni Extraordinary Kitchen Party Gala 2024. Ukiwa umetokelezea, ukiwa na sare yako pale red carpet, mapicha picha, mavideo, ili mradi kila mtu ajue upo. Ni ile siku tuzo za wanawake wa shoka zitatolewa, uwezeshaji mkubwa kwa wanawake utafanyika. Ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 2024, Jumapili, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku pale Mlimani City Hall. Nyie nyie, ni siku ya kujilimbwasa na kwambia wahi mapema ukiwa na tiketi yako mkononi.
Mshenga, nimekuelewa, ila ningependa nimfahamu kijana.
Hilo halina shida mzee wangu, kijana amejipanga.
Mhm. Haya kijana, elimu yako?
Mimi kidato cha nne.
Kidato cha nne, kazi ipo. Na unajishughulisha na nini?
Mwambie boda boda.
Kijana, huna haja ya kunong'oneza bwana. Nimekusikia vizuri tu. Ila maadamu mmependana hakuna shida. By the way, nina kaswali kingine. Je, wewe ni mmoja wao?
Anamaanisha nini?
Anaulizia kama ni mmoja wa waliochanja.
Aha, kumbe. Baba, mimi nimechanja toka mwaka jana.
Sawa, hapo umenifurahisha. Maana bora ukose vyote, nitakuvumilia kuliko kukosa chanjo ya corona. Bila shaka utakuwa umepata na booster pia.
Kiukweli hapo bado babangu, ila mimi na mwanao tunapendana.
Basi nenda kachome chanjo ya booster, ndio tuendelee na taratibu nyingine.
Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha